Jambo wa ndugu yetu, mimi ni Mnyamulenge Nukirikimana, tuko kwa shida hapa Kamanyola, na mimi nimeona leo nikuje ngo niongee ukweli hapa, sababu hii inakuwa ni shida kwa familia. Ilifika ile siku wakatuambia ngo tuingie kwa magari yenye wametuma yatupeleke Kamanyola, ngo tutaenda mpaka Bugarama. Ngo sisi kufika pale kufika hapa kwa barieri ya kwenda Bugarama, wenye Rwanda wakakataa, wakasema ngo kuna order imetoka Kigali kwamba Wanyamulenge wasiingie hapo Bugarama. Na Nyarugabo ndo alikuwa ametuitisha kwamba sisi watu wa Nyamulenge tutoke, tuache manyumba yetu, tuache chakula. Kuko chakula yenye wameandaa itatoka Bukavu na magari, tutakula hapa, tutaikara hapa Bugarama mpaka pale aseri, na wengine watatushughulikia, niveau international itatushughulikia. Ingo maimai ingo watatuua pale Uvira. Ingo sasa na sisi ingo kweli tukatoka. Ingo wakati tumetoka, ona sasa shida yenyewe, hakuna chakula, hakuna maji. Nyarugabo mwenyewe hakuna familia yake yenye iko hapa, familia yake yote iko Ulaya. Sasa tunajiuliza ni kwa nini ngo wanaingiza hizi familia yetu ya Kinyamulenge wanaingiza kwa hizi politiki, wakati M23 ilitoka kule Bunagana. Ingo kweli, kwani familia ya Wanyamulenge ilikuwa kule, mbona hawajatoa wale watu wa Bunagana? Ila wakati wanaatilia nafasi kwa gouvernement, mbona hawajatoa familia za kule Bunagana? Ama tukijiuliza ile wakati wa mbele, ile M23 mbele, wakati walitoka Mugoma, mbona hawajawatoa familia zote za Wanyarwanda pale Mugoma? Ili politiki za kuwa zinatuingiza sisi Wanyamulenge, tunakataa. Kama kuuliwa mwache ni uliwa, lakini niseme ukweli. Hiyo ukweli watu wote waisikie. Tuliishi mzuri pale na wazalendo wakati wa M23 wajaingia. Mzalendo hakuua mtu, mzalendo hakupora nyumba ya mtu, mzalendo hakushika mtu asiende msoko, asishote maji. Ingo mnaona akaka Mnyamulenge ka msichana kausi wamesema ukaongee, walikaandikia ile maneno pale kusimu. Ingo mko mnaona kanaangalia kusimu kanaongea, barikaandikia kaseme, na kila yote mwenye alikuwa anasema maneno hapo alikuwa anamwambia sema hivi, sema ingo tuangalie kama tunaweza kusaidiwa na niveau international. Lakini kusema ukweli, hao Wanyarwanda hii politiki zao zitatua. Tuende Uvira, watupakie mu magari turudie, tuambie wandugu zetu wenye tulikuwa tunaishi nao pale watusamehe, watusamehe tuishi mzuri. Hizi politika za hawa watu wanabeba silaha sisi hatuzijue. Nyarugabo akamate silaha aende pambane na hawa wazalendo wenye hawataki, lakini sisi tunaacha parseli zetu, tunaacha kwenye tulikuwa tunarara. Watoto wetu ndo hawa, hatujui watasoma namna gani. Kigali ndo hii inatukatara, hatuwezi kuingia pale Kamembe ama hapa Bugarama. Hii ni nini sasa? Angalia bako wanasema ingo wazalendo wamepia manyumba pale, si wao ndo walianza kupia kwanza manyumba za watu na viti yote vyenye varipia vyote barabizana mu Rwanda, barabizana biripita hapa Bugarama vikienda Rwanda, kwani kuko viti yenye varipatia Wanyamulenge kuvile viti yote viripia. Nyumba ya Bitakwira yote walibomora wakipie viti yote. Ai, ungo wanasema ingo waliua, ingo wanaua watu wenye wanafanana na Wanyamulenge. Ingo kuko vijana wawili wakati ya M23 iliingia iliwauliza mtuoneshe kwa makanaki.
Ingo kwa kusema sisi hatujui waliwaua siripras. Hiyo sio ubaguzi? Mbona sisi ndio tunalalamika ubaguzi, ubaguzi. Na hiyo ubaguzi wanaambia Wanyamulenge walalamike, ni ubaguzi ya siasa, lakini Wanyamulenge hii kitu waachane nayo, tuachane na hii kitu Wanyamulenge, nikiwa na hata mimi ni Mnyamulenge. Hii ni siasa mbaya. Mbona wazalendo hawajatubagua wakati M23 ilikuwa bado haijaingia? Mbona sasa wakuja kutubagua sasa hivi? Mbona wale wenzetu wenye walibaki wale pale Uvira hawajawaua? Sisi tuko tunaongea nao, wanasema wako vizuri, hakuna shida, tuwatoke kwa hizi siasa za Nyarugabo, tutoke kwa hizi siasa za Kagame. Kagame kuna vitu anataka, kuna mali anataka, na hiyo haitakuja kwa manyumba zetu, hiyo haitaturisha, hiyo mali hatutaipata. Ingo vile vitu waliiba, ile godoro waliiba, sinaenda Kigali. Siku gani tatunufaisha sisi Wanyamulenge wenye tunakaa hapa Uvira? Tukuwe na akili. Mimi nitaongea kama mtaniua niue, niko hapa KAMANYOLA, lakini niliona niongea ukweli na yote nitaitoa kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliyetuokoa.